Harakati zinaenda.
Mambo yanaenda vizuri. Nashukuru Mungu.
Sasa naona mijadala imekuwa mingi, wanayanga ni kama mnatambulisha watoto wadogo sana ambao watu wanahisi kama hawatasaidia chochote. Hili jambo lina uhalisia wote?
Labda nikwambie kitu katika mpira wa kisasa, mpira wa sasa hivi unahitaji watoto wadogo kweli. Mpira wa sasa hivi unahitaji watu wenye miaka 15, 18, 20, kwa sababu soka ndo linavyotaka hivyo. Kwa sababu kumnunua mchezaji ambaye anatoka kwenye klabu yako wewe Afrika, anapokwenda Ulaya, wazungu ama timu zilizoendelea zinataka mchezaji mwenye umri mdogo ili iwe kandarasi ndefu. Hawataki mtu ambaye ashakomaa labda miaka 30, unakuwa hupati hata biashara ukimuuza unakuwa hupati pesa nyingi. Lakini ukiwa na mtoto mdogo kama umri miaka 18 mpaka 20, soko lake linakuwa tofauti na mtu ambaye ulikuwa naye labda miaka 30. Kwa hiyo katika project tulikopo nayo Yanga sasa hivi ni kwanza soko la kibiashara, kwamba mchezaji unamiliki wewe alafu baadaye unamuuza. Umeona? Na umri mdogo itakusaidia hata wewe kucheza mpira ule kocha ambaye anautaka. Kocha wetu aliokuja sasa hivi ana mifumo ya kukimbia, mifumo ya spidi. Kwa hiyo kama kocha ana mifumo ya kwenda kasi, inabidi basi atafute wachezaji ambao wanakwenda kasi na umri wao sahihi. Inapotokea hata kama inatokea injury, wanakuwa wanatibika haraka kwa sababu umri unawaruhusu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi kuchukua watoto wenye umri kama ule ndio kitu ambacho kilichopangwa, ni kwamba tufanye kandarasi aina ile. Kwa hiyo kama tungetaka wazee, mbona wazee wapo wenye umri mkubwa tumewaona na wametamba katika ligi kuu na wana umri mkubwa, lakini hao tumeachana nao, tumewachukua watoto wadogo ambao kandarasi yao inauzika, ambao wanaweza ukawauza nchi yoyote. Kwa hiyo sisi kumchukua kijana mdogo wakina Bushiri na wenzie kina Huseni ni kitu ambacho ni kikubwa kabisa, kitatusaidia. Kama tulimchukuaga Mzize akiwa na umri mdogo mpaka sasa hivi, kitu ambacho vinatusaidia. Tuliwachukua kina Jobu wamekaa sana klabuni, wamechukua kina Mwamnyeto walikuwa umri wao sio mkubwa, kwa na umri huo huo miaka 20 na kitu, mpaka sasa hivi wanakopo kwenye klabu anakopo mtu ana miaka 8, miaka 6, bado umri unamruhusu. Kwa hiyo kumchukua mtoto mdogo wale, mimi nimefurahi kwa sababu mtoto mdogo kwanza anafundishika, umeona kwamba afu tumewachukua wao, sio kwamba wao ndio watakuwa senior kwamba labda wao ndio namba moja, hapana. Watajifunza mengi na mengi, na vile vile wanaweza kutuwakilisha vizuri, na baadaye ikaja kuwa timu ya kisasa yenye wachezaji wenye umri sahihi.
Hapo hapo kwenye Hussein Mihambo, huyu watu wengi wanasema kwamba takwimu zake ni kama hazimbebi, yani takwimu zake haziko vizuri sana kiasi kwamba watu wanahofia, je, akifika Yanga anaweza akawapa yale mahitaji ambayo wana Yanga mnahitaji, kwa sababu kwa takwimu inaonyesha kama kafunga goli moja tu mpaka sasa hivi kule alikotoka. So wewe kwa maoni yako unahisi kama atakuja kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi
Sisi msimu wa mwisho tulimchukua Faisal Salum pale JKU, alikuwa ana hata goli. Yaani tulimchukua Faisal sisi JKU, sio yule Faisal unamjua wewe, anacheza namba 6. Mechi mbili kadi ya njano, kadi nyekundu. Mechi mbili kadi ya njano, kadi nyekundu. Faisal Salum tulikuwa tunamuona hapa, tukimchezesha hapa hawezi kumaliza msimu bila kupewa kadi ya njano ama nyekundu. Lakini tumemchezesha pale Faisal na amepata mafunzo ya makocha mbalimbali. Matokeo yake wamekuja kina Nabi wakamtoa namba 6 kuja kumweka namba 10. Faisal huyo sasa hivi anaimbwa nchi nzima. Wewe kama tungesema Faisal, tumchukue Faisal ama tumtangaze Faisal kipindi kile afu tuwatangazie watu kwamba tumchukue Faisal ama tusimchukue, basi rundo la watu lingesema tusimchukue Faisal. Lakini tumemchukua Faisal na tumemleta pale Yanga. Sasa hivi Faisal anaimbwa. Tulimchukua Mzize, nchi nzima ilikuwa inamzomea Mzize. Nabi alikuwa anampanga hivyo hivyo Mzize. Lakini matokeo yake Mzize huyu hapa leo hii Mzize anaimbwa nchi nzima, kila mtu, hakuna mtu asemtaka Mzize, iwe Afrika iwe Ulaya, hakuna mtu asemtaka Mzize. Tumemchukua Baka kutoka Zanzibar, alikuwa sio Baka huyu, tulikuwa hatujui kama Baka anaweza kuja kucheza kama hivi. Leo hii tulikuwa tunamuona kwamba labda Mwamnyeto na Jobu ni wachezaji wazuri zaidi, lakini Baka amekuja amepata nafasi, mmoja hapo anaenda nje, Baka anacheza. Kwa hiyo unaweza kumleta mchezaji, tulimchukua hata Kibwana Shomari, tuliona wengine wakamuona mdogo, wengine wakamuona mfupi, lakini Kibwana Shomari leo hii amecheza shirikisho finali la kombe la Afrika. Umeona? Kwa hiyo unapomchukua mtu, hata mwanamke, kwa sisi tuliooa, unaweza kumchukua mwanamke. Mimi nikimwona mwanamke tu akiwa na vumbi vumbi, najua mwanamke mzuri.
akiwa na vumbi?
Vumbi tu, ametoka mashine tu, vumbi mpaka kwenye kope, najua huyu mzuri. Kinachohitajika hapa ni nini? Ni matunzo.
Kwa hiyo unaweza kumchukua mchezaji mchangani akawa ni mzuri, wewe usimuone uzuri wake, lakini ukija kumpa matunzo anakuwa ni mzuri. Kwa hiyo mchezaji ni kama mwanamke ambaye ametoka kwenye mashine kusaga unga ama ametoka kulima. Unapomuona tu unagundua yule ni mzuri. Kinachofuata ni matunzo. Kwa hiyo Yanga sisi tumetafuta dhahabu, tumeiona dhahabu ipo kwenye mchanga, tuisafishe, tuiunguze moto. Dhahabu bila kuunguzwa moto haiwi dhahabu. Kwa hiyo sisi tumewachukua watoto tunaunguza moto waje kuwa dhahabu kwetu. Ndio maana tumewafuata wale watoto. Yaani tukimwangalia tu mtu tunajua yule mzuri, yule mzuri, yule mzuri. Yanga ni klabu kubwa. Angekuwa yule mbaya watu wasingemfuata, lakini wana uzuri wao na watakuja kuishangaza Afrika wale watoto.
Watakuja kufanyaje?
Wale watoto watakuja kuishangaza Afrika.
Jana mmetambulisha Gamar, mtoto mmoja tunasikia anatoka Zanzibar, ni fundi kweli kweli. Ni kama mlimfanyia scouting au ni sajili zetu za pua imekuja mtu akachukua. Mnahakika naye kweli huyu Gamar?
Gamali amecheza nani hapo? Nani Mashujaa.
Sija.
Amefanyiwa scout kubwa tu. Tena kubwa sana kabla hata kuja Mashujaa tumemfanyia kabla hata hajafika Mashujaa. Muda mrefu tulikuwa tunasubiri tu akue vizuri, akomae vizuri, na tumeona amekomaa vizuri, ndio tumemleta klabuni pale. Asikwambie mtu. Gamari anacheza namba 2 sasa. Ehe. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri wa ndani, na ndo ninavyokuambia kwamba mchezaji mzuri anaonekana kama mwanamke anapotoka mashineni, anakopo ana vumbi, lakini kama ni mzuri unamjua tu ni mzuri. Mwanamke mzuri hahitaji makeup. Mwanamke mzuri anahitaji matunzo tu. Kwa hiyo wale wachezaji ni wazuri ambao watakuja kutusaidia sisi, na sio kutusaidia sisi, wale wanaitwa timu ya taifa. Tuombe tu muda, swala la muda, tuombe uhai, wale ndio watakuwa tegemeo la taifa hili. Wale kuwaleta Yanga leo hii imetusaidia sana Yanga kuwaleta pale, na sisi wale tutawategemea na taifa litawategemea. Na wale watoto wafikishe miaka miwili pale Yanga wanaenda Ulaya. Mimi nipo na miaka miwili, misimu miwili Yanga wachezi wale wanaenda Ulaya.
Wafikishi?
Utakuja kuniambia sajili bora katika ambazo zimetokea katika nchi hii ni kuwachukua wale vijana. Hizi ni sajili bora, hatujakurupuka, hatujamfuata mtu na jina lake, hatujamfuata mtu na uzee wake, tumemfuata mtu kutokana na kile alichokuwepo nacho ndani. Watu wengi hawezi kukijua kilichotuwafuata sisi wale watoto kina Hussein. Lakini kitu tulichowafuata sisi tunakijua. Taifa litafaidika, Yanga itafaidika.
Tunaona kama kocha wenu anataka kulihamisha benchi lake la ufundi aliotoka nalo kule aliweke pale Yanga. Ni kwamba muamini watu ambao mko nao au ni anataka kuweka formula mpya na watu Yanga muone kwa picha tofauti? Maana tumeshaona ashatambulishwa pale Simo kama akiwa kama ni kocha msaidizi pale Yanga na ametambulishwa leo.
Unajua hata unapochaguliwa kuwa rais wa Tanzania ama rais wa nchi yoyote, basi utachagua waziri wako mkuu na utachagua mabaraza lako la mawaziri. Sintotumia baraza la rais huyu na mimi nitumie hivyo hivyo, hapana. Nitabadilisha. Kwa hiyo kocha aliyokuja, kuna watu pale Yanga atabadilishana nao. Yaani inamaanisha kwamba wengine wataondoka, wengine watabaki, na wengine anakuja nao yeye, kwa sababu watu mnaoruka pamoja ndio watu wenye kufanana mbawa, ndio mnaruka pamoja. Kwa hiyo nadhani kwamba kundi la njiwa hawezi kuingia kunguru. Ina maana kwamba yeye atawaita watu anayewataka yeye, atawachukua watu ambao anaelewana naye yeye. Ndio maana akaleta msaidizi wake kutoka South Africa kwamba huyu ndio anaelewana naye. Hata hapa Yanga atabaki mwingine, sio kama watu wataondoka, watabaki watu ambao watakuwa wanampa maelekezo, kwa sababu unapokuta wenyeji huwezi kufukuza wenyeji wote ukaleta wageni wote, bali kwamba watakuja wageni na wenyeji watasaidiana kwamba hapa tunafanyaga hivi, hapa tunafanyaga hivi. Na kocha, tukicheza mechi pale Meja Isamuhyo huwa tunaenda Jumba la Dhahabu. Kwa hiyo mechi ngumu kama tukicheza na Simba ama tukicheza na JKT huwa sisi hatukai kwenye vyumba. Atauliza kwa sababu gani? Tutaambia hawa wanywanyi wa washirikina wanga, hawa wachawi, tutamwambia. Na huyu kocha anayekuja tunamwambia kabisa kwamba hawa Simba ni wachawi. Tutawaambia hawa Simba ni wabaya, Hawa Simba hawa ukiwauzi kidogo wanakunya kunya. Hawa yani kila kitu kibaya cha Simba lazima tumwambie, kwa sababu tusikimficha tunakuwa tunaficha maradhi. Na kwa taarifa yako nikwambie, tushamwambia kwamba wale waliochafua mazingira pale Kariakoo kwa diwani Manara, hawamuogopi diwani, hawamuogopi Manara, wamechafua pale ni Simba. Kalia sana,
Kwamba kocha
kalia sana, kalia sana. Akasema mwaka huu mjamfunga, tukamwambia mwaka huu
na nasikia mlimwambia kwamba bwana jamaa ametufunga. Nasikia mlimwambia kwamba jamaa katufunga goli moja Zanzibar. Tukawanyima bwana. Nasikia kocha katukana sana, kalia sana.
sio katufunga goli moja. Tukamwambia kwamba Simba amecheza na sisi, sisi tumenyimwa. Dube kashaika ngoma hapa anatiririka, akasema offside. Kwa hiyo tukamwambia mambo yote kwamba ile mechi ile ya kombe la Muungano tumefungwa, tumewapa wao. Tukaja kuwapa CRDB, tukachukua NBC. Lakini wamechafua pale, kocha wetu alilia sana, amesema hawa si wa kuwaachia. Hawa mlikuwa muwapige 8. Kwa sababu South Africa niliwaona walikuja kuloga South Africa. Unajua Simba liloga South Africa eh?
Mechi gani?
Mechi na Kaizer Chiefs aliloga ba. Wakapigwa faini milioni 200, wataka kuunguza moto uwanja. Wataka kupigwa, wamepigwa faini milioni 200, wataka kuunguza uwanja wa watu. Tumemwambia, kasikitika, kasikitika, kasikitika na akalia.
Kalia sana.
Vibaya mno, vibaya mno, amelia mno.
Na anajua kwamba sasa hivi mnahamia Uhuru pale.
Na tumemwambia, na Uhuru sasa hivi ni uwanja wa kisasa, umekuwa uwanja wa kisasa sana. Japo Uhuru una nini, unasema Uhuru kwamba uko mbali na mashabiki. Yaani goli na mashabiki wako mbali mbali sana, ule uwanja hujakuwa karibu sana na mashabiki. Kwa hiyo hata shabiki ule uwanja mimi nachoupenda Simba, wale mashabiki wa Simba wanarushaga haja ndogo, Simba ndo staili zao hizo. Wale mashabiki wao wanarusha haja ndogo, ule uwanja uko mbali na goli. Yaani nimefurahi kwa sababu ule uwanja uko mbali na goli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hizo haja ndogo zao wanazozirusha kumrushia golikipa watakuwa wako mbali sana. Kwa hiyo hii kidogo imenipa moyo kuona kwamba sasa soka linakwenda kuchezwa vizuri, kwa sababu mashabiki wa Simba ndio mashabiki wenye fujo katika nchi hii. Mashabiki wa Simba ndio mashabiki waliopigwa faini nyingi katika nchi hii. Kwa hiyo nimefurahi kucheza ule uwanja wa Uhuru na nimefurahi na nimefurahi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba sasa hivi akirusha mtu kopo, kwanza tunamuita kule jukwani, tunamwambia kaokote kopo lako. Kamera zipo zimefungwa. Kwa hiyo hii itafundisha wale wakina Mzalamu, wakina Kisugu, mambo yao ya kufanya haja ndogo na haja kubwa kurusha uwanjani. Hii sasa tumeidhibiti.
Kwani ndo kawaida yao kwani au washai kufanya hivyo?
Hasa kama watu wanakunya Jangwani, mtu kama Mzalamu yule unavyomuona wewe anajisaidia pale Jangwani, mtu kama Kisugu unavyomuona wewe anajisaidia pale Jangwani, mtu kama Dr. Mo unavyomuona wewe anajisaidia pale Jangwani. Wewe unaamini wana akili wale? Wale hawana akili. Mtu yoyote mkubwa yoyote anajisaidia hadharani hana akili. Alafu tena unaenda kunya maeneo ya Manara. Alafu Manara kapoa kweli siku hizi. Kwa sababu ujue Manara ndio mwenyekiti wa mazingira pale Kariakoo.
Kariakoo.
Hey, sasa kwa nini anashindwa kuwashtaki? Ilibidi katika, kama wewe ni kiongozi Manara, mwenyekiti wa mazingira, hii ndio ilikuwa nafasi yake ya kuwapiga Simba milioni 500 ili Kariakoo ipate hela.
500?
Sio amekunya hadharani na ushahidi umepata wa video. Anawaambia kwamba yule kiongozi wao anawaambia nendeni pale mkachimbe dawa. Neno kuchimba dawa ni kujisaidia. Hiyo tangu long time tunajua uchezi kuchimba dawa pale sio polini, ukachimbe dawa katika makazi ya watu. Wameingia watu mule kwenda kunya. Akiamrishwa na Ahmed Ally, ameamrisha watu wakanye. Hii ndio Manara alikuwa apate milioni 500 pale, apige faini. Mbona TFF zake wanapiga Yanga milioni 100, anapiga Yanga milioni 30, anawapiga Simba mara kibao milioni 10 10. Pale Haji Manara ndio alikuwa anabeba sasa nyota. Nyota zake sasa ndio zilikuwa zinakamilika pale. Faini milioni 500 kwa kunya hadharani mjini. Ingiza hela hapa halmashauri hapa Ilala. Mimi niko Haji Manara, ningemfuata mkuu wa wilaya pale, Ilala Boma pale. Bwana yeye, hawa watoto wamekunya hapa, wamefanyaje, wanakuaje, wanafanya, wanakunya kunya. Pigeni faini zenu za milioni 500, kesho hawanyi tena. Kariakoo sio dampo, Kariakoo ni mji wa kitalii, mji wa biashara. Manara analala wapi? Hii ndio ilikuwa point yake ya msingi.
Kama mimi ningekuwepo Sunday Manara sasa hivi nadhani hata rais wa nchi angenipa hata mkuu wa mkoa, kwa sababu hii ndio pointi ya kumshikilia hapa. Yaani angeshikilia hapa hapa, nyie mmekunya milioni 500, angetoa Simba. Hey.
Naona kama yani hawapendi kiasi hicho mpaka watozo milioni 500.
Hivyo mfano tu mtu aje kunya barazani kwako. Kiuswahilini kwetu ukikojoa hadharani faini 50,000. Sasa ndo sasa 50,000 mtu umekunya peke yako. Wale wamekunya mjini cha kwanza. Pili wamekuja kutuletea fujo. Ina maana sisi tungerudisha yale mambo ingekuwa fujo. Tatu, wamekunya wengi, sio mmoja. Kisugu, Mzalamo, Dr. Mo wamekunya wengi. Nne, hawajatumia maji. Na maana hata nguo zao zimechafuka. Wale ndo wakuwapiga faini milioni 500 Manara. Una lala wapi Manara?
Haya sasa turudi kwenye ratiba ya ligi. Ratiba imetoka. Imetoka ratiba jana. Je, umefurahishwa na ratiba yako? Unaanza na Namungo tarehe 15.
Awe.
Ikiwa mwenzio Simba naye away na Kagera. Mmetendewa haki na TFF?
Sasa TFF hapo inakosa gani? Au
Nyinyi wanayanga ni wakulalamika, unaweza kusema ratiba sijui tumeanzia away, kwa nini tusingeanza nyumbani?
wewe blaza wewe. Wewe hujaoa tu ndio maana unasema hivyo.
Kwa nini sasa?
Kulalamika hata mkeo analalamika kila siku. Mpe hela we miaka yote 15, alafu mwaka wa 16 umwambie maisha magumu. Anaweza kwenda kusema kwa ndugu zake, mimi mwenzenu, mume wangu hana hata hela. Maisha magumu. Mpa hela miaka 15, mwaka wa 16 huna hela, anaenda kusemea kwa ndugu zake. Ndio timu zilivyo. Yaani ratiba, hata uichukue ratiba umwambie Yanga panga ratiba unavyotaka na Simba unavyotaka, watakuja kulalamika tu. Hii ratiba iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Na Rais Elsi nani, Rais Karia amesema kwamba tusajili timu wachezaji 40.
Kalia.
Kama tunasajili wachezaji 40, wewe kinachokuumiza ni nini? Ukienda kucheza Mwanza, baada ya siku mbili, siku ya tatu unacheza KMC. Mwanza wapeleka wachezaji wako 20, wachezaji 18 au 19, kwa sababu wawili lazima wataumia, watatu wanne watakuwa majeruhi au vipi, watu wengine watakuwa wanaumwa. Hawa wachezaji 16 waweke Dar es Salaam. Ukitoka kule Mwanza kuja kucheza mechi na timu yote ya Dar es Salaam hapa, watumia hawa 15 wa huku, waongeze tu kule wanne watatu wacheze hapa leo. Kesho kutwa wanaenda Dodoma, wengine watangulize Dodoma, wengine wakifuata wanaenda kusaidiana na wale. Yaani hizi unamsafirisha huyu anacheza hapa, usafirisha hawa anacheza hapa. Sajili, ndio maana sisi tunakuletea watoto wadogo wenye kwenda na kasi hii, spidi hii. Sisi hatusajili wazee. Si umeona wazee wao pale wamebinuka magoli yao yale, wamejivunja mgongo.
Wakina nani?
Mechi zinazofuata wajifanya wanachechemea, sio kuchechemea mguu, mgongo ule. So walitaka sifa kushinda goli ambalo ndio walitaka sifa, huyu mtu kimo hichi kafikia mgongo.
Ila goli sikali.
Mechi inayofuata akazuga mguu, kumbe kaumia mgongo. Kwa hiyo sisi hatutaki wachezaji design wale, sisi tunataka wachezaji ambao ni wa kisasa, watoto wadogo kama Lamine Yamal. Ndio tunataka umri ule.
Kwanza nasikia bwana mko 43. Nyinyi mmevunja baada ya 40, nasikia mko 43 kambini.
Wewe umesikia wapi?
Silva. Mbona iko wazi?
Unajua sisi Young Africa, nikwambie kitu. Wachezaji wengi wanapenda kufanya mazoezi Young Africans. Unaweza kukuta mchezaji anatoka timu nyingine ama mchezaji wa Yanga akaja kufanya mazoezi pale, wakaja kina Baleke wanafanyaga mazoezi pale, kina Makambo wanafanyaga mazoezi pale. Kwa hiyo Yanga anaweza kaja mchezaji yoyote akafanya mazoezi pale. Kwa hiyo 43 ina maana sasa hivi sisi tumezidi. Sawa, tuko na tuna hasira kweli kweli na tu hata 50. Sisi tunafanya mchujo, hatujawatangazia bado. Lakini lazima 40 tutawatangazia. Na sisi tunachukua kweli 40. Na sisi ligi tumekwambia tunaichukua tena kwa sababu tunajiamini na tuna timu nzuri na tuna timu ya spidi na tuna umri sahihi. Kwa hiyo sisi tunafanya tunavyotaka kwa sababu tuko 40. Na hadi sasa hivi umesema una namba, tuna namba 43. Watapunguzwa watu wengine, tutabaki 40, tunachukua tena kombe hili.
Kwanza hii system yenu ya kimya kimya ya kusajili kimya, yani mnatangaza kimya kimya. Mwaka jana mlikuwa na mbwembwe hapa, mnaanza saa 9 kamili. Mwaka mnajifanya mnakuja na style mpya, mnabuka tu. Hamna taarifa kwamba saa 8 saa sijui ingia ngapi. Shida nini? Mnaogopa?
Staili, unajua watu waliokuwa Yanga pale ni vijana wenye akili sana. Priva na wenzie ni vijana wa digital, ni vijana ambao wana uweledi mkubwa sana.
Hii staili wanaoifanya sasa hivi Yanga ni staili inayofanya Yanga kufuatiliwa katika digital. Yaani Yanga kila mtu, kila mchambuzi yupo attention na peji ya Yanga. Kwa hiyo hii inaleta mvuto kwenye peji ya Yanga kuangaliwa sana, kufuatiliwa sana. Ina maana nikikwambia kitu, watu zaidi ya milioni 15 sasa hivi tunavyoongea na wewe wanaiangalia peji ya Yanga.
15.
Milioni 15 Tanzania, milioni 60 duniani wanaiangalia peji ya Yanga.
Ah, mume. Milioni 60, yani kuiangalia Yanga hii, Yanga Afrika duniani.
Wewe hujakuwa, wewe umri wako mdogo. Yanga ipo kila dunia. Yanga ina tawi la wanachama China.
China hiyo.
Yanga ina tawi la wanachama Marekani. Yanga ina tawi la wanachama Burundi. Hapo Burundi tu kuna Yanga Afrika, timu inaitwa Yanga Afrika hapo Burundi. Yanga ina wanachama Rwanda. Nikikwambia kwamba Yanga inaangaliwa duniani, usibishe. Mimi najua rais wa Yanga Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Kwanza Afrika nzima inaangalia Yanga. Afrika nzima inaangalia Yanga. Afrika kuna watu wangapi? Zaidi ya milioni 60, hiyo ndogo kabisa. Duniani rais wa Yanga ni mjumbe wa FIFA, ipo duniani kote. Rais anajulikana dunia nzima. Akienda kuangalia leo kombe la dunia, Hersi wanamuona. Na nikwambie kitu, hii Yanga unayoiona hii, nyuma ya Hersi kuna mtu mbaya sana. Nyuma ya Hersi ndio anapanga mipango mingi sana na kumwambia Hersi fanya hivi, fanya hivi. Muniri Suleiman, labda watu hawamjui Muniri Suleiman ni mjumbe pale Yanga. Hivyo mtu kama Muniri wewe unamwachaje? Ni nyota ya mchezo. Mtu kama Alex Ngai, mimi namwachaje Alex Ngai? Ni nyota. Watu hawa wawili wakikai, Muniri na Alex Ngai, kuda dadeki.
Noma hiyo.
Kama FIFA na CAF wamekaa, ni watu wanapanga mipango, alafu sio wezi, sio wababaishaji, sio matapeli, ni watu ambao wanajiweza kwenye maisha yao, ni watu ambao wanapenda kusaidia jamii. Sasa mtu kama huyu mimi namwachaje kuondoka naye katika nchi ya ahadi? Na tunamwambia Hersi asikose kuondoka na hawa watu, tupate Yanga yetu tunayoitaka, tupate uwanja mzuri tunaotaka, kandarasi hawa watu wanajua. Hivyo mtu kama Mama Karume unashindwaje kuitaja Yanga afu ukashindwa kumtaja Mama Karume? Arafat Haji unashindwaje kumtaja? CEO wa Yanga Andrew Mtime unaachaje kumtaja?
Time.
Kaifanya timu imetulia, anapanga biashara zake zinakwenda vizuri. Yanga sasa hivi inajitegemea, Yanga haina shida, Yanga haina njaa. Nikwambie kitu, kama hujashiba huwezi kukumbuka kujenga nyumba. Hapa sijui unanielewa.
Kabla kama hujashiba
Kama hujashiba huwezi kukumbuka kujenga nyumba.
tufafanulie sasa hapo.
Swadakta, marhaba. Yaani Yanga imepata mafanikio, mafanikio ya Yanga aliyoyapata amelizika, ndio maana anakumbuka kujenga uwanja.
Kama tayari ashamaliza huko.
Karizika na mafanikio aliyopata Yanga, anakumbuka sasa kujenga uwanja. Bila mafanikio haya aliyopata Yanga asingekumbuka kujenga uwanja. Je, mafanikio haya ameleta nani? Ndipo unapomtaja mafanikio haya, kaleta Hersi, Arafati, Andrew Mtime, unakuja kina Ngai, unakuja kuna Muniri Selemani, unakuja kuna Mama Karume, unakuja na wengine na wengine na wengine na wengine, unawataja Sakina Gulamali, unawataja weni wengine wengine. Ndio mafanikio. Lakini bila hawa watu tusingepata mafanikio. Tuseme Mwenyezi Mungu awape uhai na afya njema viongozi wetu wa Yanga Afrika.
Sasa
Official Mume, unazungumzaje usajili wa watani wako?
Usajili wa Simba,
kwanza hapo hapo kwanza. Kuna mtu anaitwa Chirambo. Inasemekana Simba akienda kuwekeza nguvu Azam mwaka huu anachukua. Mfano mzuri kipindi anachukua kina Manula. Umeelewa? Akina Kapombe alipomoa Azam wakachukua. Sasa huko nasikia Chirambo ana hasira, Chirambo naambia amelia huko. Anasema wana Yanga inabidi nije kufanya makubwa vibaya mno. Unamzungumzaje kwanza mchezaji?
unajua mimi sipendi kumbeza mchezaji, ila Simba wametepeta.
Simba?
Wametepeta. Kwa sababu kipindi wanachomfuata Aishi Manula, Shomari Kapombe, Na wengine walichukua kama wachezaji kama wanne. Walikuwa wale watu wako katika fomu kubwa sana pale
Azam.
Azam. Lakini huyu Chilambo, huyu alomchukua Simba sasa hivi, Azam anakaa benchi. Azam hamuhitaji. Na kwa hasira alizokuwa nazo Bakhresa, hadi akasema mimi nahama nchi kwenda kucheza nchi nyingine kwa sababu Simba amenidhulumu. Hawape dongo lake kweli. Mbona haja hapa Faisali? Faisali Simba hamtaki. Si wanamtaka hela yoyote.
Kwani unahakika kwamba hawajamchukua?
Mavi ya kunguni, mavi yao, shenzi zao. Sema astakafiru mara tatu. Yaani Faisali acheze Simba.
Mume kwamba hawezi kucheza Simba. Faisal.
Faisali acheze Simba. Nitakuwa natembea kichwa chini miguu juu tena dunda dunda hapa mpaka Rufiji.
Mume una ahadi nyingi.
Nisikilize, natimiza. Nitakuwa bana Yanga imeleta kocha mwingine.
Yanga huko bwana.
Yanga.
Anaitwa nani hapo, mtaje mwenyewe?
Huyu anaitwa Greji Itafia.
Mtaje kwanza. Greg?
Itafia. Ni hao ni wa majina ya Kizulu.
Ni nani huyo?
Kocha magolikipa hawa. Huyu kocha golikipa.
Greg?
Itafia.
Afya.
Itafia.
Ndani.
Itafia. Safi sana.
Taarifa mpya hiyo.
Taarifa mpya ndio nilikwambiaje? Yanga ndo timu inayofuatiliwa katika peji zao kuliko timu yoyote sasa hivi Tanzania. Unaona ikitoka tu watoto wanajua. Hii sasa hivi hii iliyofanyika sasa hivi hii nimeipenda. Nimeipenda. Sasa unarudi katika usajili wao. Kitendo cha kumfanya yule bwana Said Bakhresa yule kuja kusema kwamba mimi Simba wamenifanya nihame nchi, yule hawezi kuwapa mchezaji mzuri. Kama Simba kule wamechukua mchezaji pale Azam, sio kusudio Simba kumchukua yule mchezaji, wamchukue huyu bwana mdogo Faisal. Mbona wanamshindwa Faisal? Sasa kama wanaweza mchukue Faisal, wanachukua mchezaji ambaye amewekwa benchi tena toleo la 7, Azam walitumia hata kidogo, ndio yule wamemchukua wao. Wewe unafanya mchezo, Bakhresa hadi anasema na nchi kwa sababu mmeninyima ushindi. Wewe unafanya mchezo, umchukua mchezaji mzuri, mavi hawawezi hata kidogo. Ndio nimekuambia Simba wakimpata Faisali, mimi natembea kichwa chini miguu juu.
Naomba iweke vizuri. Naomba iweke vizuri kwamba Simba akimpata Faisal
Simba wakimchukua Faisali acheze Simba, mimi natembea miguu juu kichwa chini, ndi na dunda dunda, ndi ndi naenda labda Mbagala, ndi kichwa chini miguu juu, ndi ndi. Simba wakimchukua Faisali, hawezi kumchukua Faisali. Simba kwanza hawana hela hiyo. Elewa neno mwekezaji na muuza jezi, hayo mambo mawili tofauti.
ukiwa na maana gani sasa?
Muuza jezi ni kama mimi tu nimeenda kununua shati zangu naziuza kama mfanya biashara wa kawaida. Wasimtegemee wakajua Jeruti ni tajiri, wakasema kwamba atamletea Faisali pale. Jeruti akileta Faisali pale, basi atakuwa amekwangua hela zake, hata ya kununua jinzi atakuwa hana.
Kwamba akimleta Faisal atakuwa na chochote.
Jeruti akimleta Faisali, kumtoa pale Azam amlete Simba, basi Jeruti atakuwa hata hela ya kununua socks hana.
Umemaliza mume.
Asante.